Tusaidie Wakenya.
Tunaomba msaada.
Tunaomba msaada mtusaidie. Sisi watoto tuko duniani ndio ofisini, wengine hawana mzazi, wengine ni sasa hatuelewi. Tumekalishwa tu hapa, yaani hatuelewi, hawashughulikiwi na chochote. Mpaka mwenzetu hapa hasikii kizungu, mgonjwa kwelikweli yani, na hata hawamshughulikii na lolote.
Na hata ni Mganda.
Tunaomba msaada, mtusaidie turejeshe nyumbani kwetu jamani.
It's too much. Imefikia hadi tunaenda kwa polisi tunalilia, hawataki kutusikiza, lakini wanataka kusikiza watu wa ofisi peke yao. Tumepokonywa kila kitu, masimu, pesa, kila kitu. Ukienda ukitaka msaada, wao wanahonga, hakuna chenye unaongea. Ni mistreatment.
Kama leo sasa tulipoenda huko polisi, kitu walituambia tu hatufai kuweka hii Saudi iko na sheria zake, so hatufai, tunafaa tufuate hizo sheria na turudi kwa hostess.
Government yetu ya Kenya tafadhali.
Sisi tukakataa, tukasema tunaomba tupate polisi ambaye basi anajua kizungu ili tuongee naye tumuexplainie. Wamekataa kataa, wametufukuza kama umbwa huko, hata karibu wanipige kwa sababu walikuwa wanataka kutuingiza ndani, hakuwa wanataka kutuweka hapo, nikabidi nikarudi hapa kwa accommodation mpaka sasa bado tuko tu hapa.
Na tiketi kila kitu tushalipa mpaka pesa ya kuturudisha makwetu.
Mapesa zetu ziko ofisini,
Tumezungusha embassy zote, hakuna usaidizi. So tafadhali, serikali ya Kenya, tafadhali, kama unatusikia, tunaomba msaada.
Jamani, sasa tusaidie. Tusaidie tafadhali, na huyu mwenzetu ni Uganda, ako karibu hata hana afya kabisa, amedhoofika kabisa.
Na mwenye yuko hapa anatushughulikia tunarejea, anasema sema tushughulikie kama
Tafadhali.
hatujui tutarudi kama tumekufa.
au saidieni.
Na kama hao maagent nao pia ukiwaambia shida zako wanasema wewe tutakuua, tutakuua na familia yako, kufia huko huko.
Na hiyo agency inajiita Easy Mafia, ofisi yenyewe iko wapi na watu Nairobi.
Na hii hapa ni Kalbira.
Hala hala wadau, saa zingine mimi nakanga hivi naona ni kama serikali ya Kenya hayuko serious.
Acheni niwaambie, let me tell you, kama hakuna nabii, hawa watu wanajiita manabii, kama hakuna mwenye amewahi waambia ya kwamba huyu president wa Uganda sijui ndio Yoweri Kaguta Museveni kwenye yako, he knows what is going around. Sikieni kama Ugandans wako hapa wanalalamika venye Kenya imeshinda ikilalamika, mtasema Uganda wamejaa huku, mtasema kama mnasikia wakilalamika kila wakati. Hii TikTok imekuwa tu Kenya, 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 serikali, serikali. Kwenye Museveni yako, naomba nisikize. Kwenye Museveni yako, naomba hata information ifikie kama anajua Kiswahili. Kwenye yako kila kukicha anatamani hii Kenya ingekuwa nchi yake venye ingekuwa anaitumikia. Anatamani hii Kenya ingekuwa nchi yake. Acheni niwaambie, Uganda wako na security ile yenye mtu hata mwezi amini. Uganda wako na security yenye hawezi amini, yenye nyinyi watu wa Kenya hamwezi kuja kuamini hata kidogo. Saizi yuko jokes. Don't think I'm joking. Right now I'm not joking. I'm not joking. I'm not joking. I don't mean to suffer. I thank God. Someone somewhere suffering. If you don't feel deep inside the way other people are suffering, my people, si yuko hapa kutafuta likes. Si yuko hapa kutafuta likes. Ugandans women, Yoweri Museveni venye amewatunza watu wake, wanawake wa Uganda, you can't imagine. Hawezi amini venye wa Uganda amewekwa na Museveni. Hamwezi amini venye Uganda Museveni anapenda wanawake. Kazi tu pekee, kazi tu pekee pekee. Museveni, Museveni, women first. Kwa marriage, mwanaume hawezi letea kiherehere mwanamke. I'm sorry. I'm sorry. Sijui mnataka muone machozi ya aina gani. Sijui mnataka hadi tutoe damu ndio mjue watu wanalia. Sijui mnataka aje nyinyi watu. Watu wanaumia huku kwenye wako. Wengine tunashukuru Mungu, lakini we feel deep inside. We feel deep inside.
So guys, nawaambia
Nilikuwa nawaambia
kuna kitu inaitwa probation period.
kuna kitu inaitwa.
Maybe watu wengine hawajui what is probation period. Probation period ni ukitoka Kenya ukuje nchi za Uarabuni, unakuanga na option ya 3 months yako. Hiyo inakuanga Mwarabu anakuanga amepewa 3 months za kukuangalia kama unaweza fanya kazi vizuri ama huwezi fanya kazi vizuri. Ndio unaona wengine huwa wanarudishwa kwa ofisi immediately after 3 months zimeisha, ama maybe kama 3 months hazijaisha, kuonyesha kwamba huyo Mwarabu hakutaki na maybe huwezi kazi. Aya, probation period according to sasa Kadama ina maana kwamba unaweza fanya kazi kwa hiyo nyumba for 3 months, na kama wewe hutaki hiyo nyumba uko na option ya kubadilisha nyumba ama urudishwe kwa ofisi. Sasa ukishapitisha hiyo probation period inamaanisha wewe uko satisfied kufanya hiyo nyumba, na Mwarabu akimaliza 3 months kama hajakurudisha kwa ofisi inamaanisha uko amekupenda, amependa kazi yako. So inakuanga inasemekananga ukishapitisha hizo 3 months utake kubadilisha nyumba, haikuangi that easy. Ndio maana mnaonanga mkitoka kwa ofisi mnaambiwa you have a 3 months of probation period. Sijui kama mnanipata lakini so nimeona ni vizuri tuongelelee hiyo probation period. Alafu mimi nilikuwa nawauliza, jamani, haya mateso mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wa kuomba omba. Nyumbani kwetu wenyewe kumekuwa na wezi. Kila kona ni wezi, kila kona ni kuibiwa. Tunatoka nyumbani kwetu kukuja ughaibuni kutafuta maisha ya kesho, kutafutia familia zetu, kutafuta school fees. Lakini tunakuja tunapatana na mateso ingine ambayo hata hayaeleweki. Jamani, Mungu wetu tumekosea wapi? Ni wapi tumekosea sisi kama Wakenya? Ni wa guys, nataka kuwaambia, nataka kuwauliza kitu. Ni Waarabu wabaya ama ni sisi wabaya ama ni agent wabaya? Mimi ile kitu naona ni agent wabaya. Saa zingine Waarabu wako innocent. Wacheni niwapee a good example. Unataka kuniambia, tuseme mimi ni agent. Unataka kuniambia mimi kama ni agent nikipea Mwarabu msichana alafu ni set rules, niambie Mwarabu hakuna kutesa kadama, hakuna kukataza kadama chakula, hakuna kukata kadama salary. Kadama akiwa mgonjwa lazima umpeleke kwa ofisi. Failure to that tutachukua kadama wetu. Unataka kuniambia agent akiset hizo rules na apee boss wa apee Mwarabu hizo rules, unataka kuniambia huyo Mwarabu hatafuata hizo rules? Hebu saa zingine tuambiane ukweli. You want to tell me huyo Mwarabu hatafuata hizo rules? Si mnaona hawa maagent, wa agent wengine sijui ni wa Illuminati ama ni wa nini, madevil worshipper. Yaani agent anazunguka kwa ofisi na kiti wakati ambao kadama amekaa pale kwa ofisi more than 7 months. Wakati ambapo kadama anachapwa na Mwarabu wake. Wakati ambapo kadama anafosiwa kufanya kazi kama akuli. Maybe anakula mabaki. Anaambiwa asipike. Wengine hata wanarepiwa. Unaona Mwarabu anakuja na gun ama kisu anakwambia lazima umpee yako kariba between kako. Failure to that utaona kifo. Halafu agent wanazunguka pale na nini na kiti. Ebu guys, let me know why you think our